Hapa kwenye hii tablet niliyoishika niko Instagram na nipo kwenye page ya The Citizen Tanzania na nipo kwenye post ambayo wameweka one day ago, then wakaandika top 10 foreign exchange sources in Tanzania. Then kwenye caption wakaja wakaandika kwamba tourism remained Tanzania's largest foreign exchange earner in 2024, generating 3.65 billion US dollar according to the latest data from the Bank of Tanzania into brackets BOT. And then akasema the other key sectors contributing to foreign currency inflows include, ya kwanza ndio hiyo tourism ambaye ni 3.65 billion dollar, and then gold ambaye ni 3.36 billion dollar, and then transportation ambaye ni 2.5 billion dollar, manufactured goods ni 1.37 billion dollars, and then namba tano ni horticulture, mambo ya maua maua ambayo ni milioni 569.3 milioni dola, and then tobacco ni dola milioni 517.1, and then cashew nuts ni dola milioni 422.8, and then oil seed ni dola milioni 307.4, and then coffee ni milioni 295.5, alafu cereals ni milioni 273.4, na zote ni US dollar. Kwa hiyo hizi ni sekta ambazo zimefanya vizuri kwenye uchumi kwa mwaka wa 2024, na kufanya vizuri kwake maana yake zimechangia sana kwenye pato la taifa. Sawa, eh? Ndio maana wamesema ni top 10 foreign exchange sources. Tena kwenye foreign exchange wameleta fedha za kigeni. Hizi ndio sekta ambazo zinaongoza kwenye fedha za kigeni. Immediately nilivyosoma hii taarifa nikakumbuka mwaka jana kuna siku nilifanya video ambayo nilikuwa naongelea sekta za uchumi ambazo tunazo hapa Tanzania, na nikawa nawaambia watu ni namna gani ni muhimu sana wakati unaenda kutafuta hisa za kampuni ya kununua, lazima ufanye reflection kwenye hizi sekta. Lazima uziangalie hizi sekta. Jiulize, kampuni ninayokwenda kuwekeza ipo kwenye sekta gani, na hiyo sekta kwa ujumla wake inafanyaje vizuri katika uchumi wa nchi. Unaelewa? Kwa hiyo nikaa nimefanya hiyo video na nika mention baadhi ya sekta ambazo tunazo katika uchumi. Sasa leo nikaja tena nikaona hii post ya The Citizen, nikasema yes. Kwa hiyo BOT wametoa ripoti ambayo inazidi kutufahamisha sekta zilizofanya vizuri kwa mwaka 2024. Sasa wakati unafanya maamuzi uende ukawekeze kwenye hisa zipi ama kwenye kampuni ipi ambayo inauza hisa, lazima uangalie kwamba wao wapo kwenye sekta gani katika uchumi. Uchambuzi wa hisa ni mpana sana, kwa sababu ukishaweka fedha zako, ukiweka sehemu ambayo sio nzuri ama haiperform vizuri, kwanza utapata hasara mbili. Cha kwanza, hautapata magawio kwa sababu hawafanyi vizuri, lakini cha pili, hata utakapohitaji kuuza zile hisa ili uondoke, unaweza ukakosa mtu wa kumuuzia, na ukishakosa mtu wa kumuuzia ndo inaanza kula kwako. Unakuwa una uwekezaji ambao haukuletei chochote, hupati gawio wala huwezi kuuza ili uweze kuexit. Na wakati mwingine inawezekana ukauza, lakini ukauza chini ya ile pesa ambayo umenunulia, na automatically utakuwa umepata hasara. Kwa hiyo unapokwenda kutaka kuwekeza kwenye hisa, lazima ufanye uchambuzi ambao unapenda kuuita uchambuzi wa 360 degrees. Unazunguka hivi, unarudi pale ambako ulianzia, kwa maana kuna vitu vingi sana vya kuangalia ndani ya hiyo 360 degrees. Utabidi uangalie vitu vingi sana including kampuni ambayo unataka kwenda kuwekeza ipo katika sekta gani ya kwenye uchumi, na hiyo sekta inafanyaje sokoni. Je, inafanya vizuri? Maana mpaka kuwa top 10 kuweza kuchangia kwenye pato la taifa au kuwa source kubwa ya foreign exchange, maana yake inafanya vizuri. Hauwezi kuwa umechangia mpaka unakuwa top 10 kama hufanyi vizuri katika soko. Kwa hiyo kuna baadhi ya sectors ama industries zinafanya sana vizuri sokoni. Na kila nilivyokuwa nikisoma hii listi, nikiangalia kwa mfano kwenye tourism, najiuliza okay, kampuni gani ambayo iko listed na Dar es Salaam Stock Exchange iko chini ya tourism? Nakuja kukumbuka okay, inawezekana isiwe chini ya tourism kwamba inapeleka wageni Serengeti ama Ngorongoro, lakini ina facilitate wageni katika zile movement za airport, na kuna kampuni tayari nimeshaifikiria kichwani.
Nimeikumbuka kwamba hautamkuta pengine akiwa Ngorongoro, lakini pale airport mara kachukua mizigo hii, katoa gari limechukua wageni, wamewatoa kwenye upande huu wa Terminal 1, labda wamepita huko wamekuja whichever way, lakini wapo pale airport. Kama tourism inafanya vizuri, automatically na hiyo kampuni itafanya vizuri. Na tumeona hapa tourism $3.65 billion US dollar. Maana sijui kaniambia sijui Zimbabwe dollar. Ni US dollar ziko hapa billions. Kwa hiyo maana yake na yenyewe ina share au imecontribute katika hii. Kwa hiyo automatically inafanya vizuri. Na the reason ya kuangalia ufanyaji vizuri wa sekta, unaamini hiyo kampuni itakuwa inafanya vizuri, then itapata mapato kiasi kwamba watapata ile faida ya kugawia na wewe. Hiyo ndo essence. Na ndio maana we are getting into this trouble ya kuweza kujua hiyo sekta imeperform vipi. Hiyo kampuni pia inaweza ikawa kwenye transportation, lakini mnakumbuka wakati wa COVID, hiyo kampuni inayoifikiria kichwani kwangu ilipata hasara kubwa au ilisheki kwa sababu wageni walipungua. Kwa sababu kama mnakumbuka tulikuwa tuna lockdown, tulikuwa tuna quarantine, watu walikuwa hawamove, kila mtu alikuwa nyumbani kwake, sawa eh? Kwa hiyo hawakuwa na wageni. Hasa pale airport watamuvuzisha nani? Unamuvuzisha wageni gani? Una handle luggages za kina nani? Na kati watu wako makwao wamefungiwa, hawatoki. Kwa hiyo automatically sales zilikwenda chini. Kwa hiyo sales zikienda chini, unalipwa gawio from where? Lakini after COVID wamerecover and they are doing good, si ndio? Lakini nikija kuangalia kuna tobacco. Tobacco iko hapa namba 6. West, kuna kampuni unaijua wewe inadili na tobacco. Unajua tobacco inatengeneza nini? Mwisho wa siku tumbaku inatengeneza nini? Tumbaku, tobacco, tumbaku. So unajua inatengeneza nini? Inatengeneza bidhaa kadhaa, na kuna kampuni ambayo iko listed DSE ambayo inadili na tobacco. Kwa hiyo ukiangalia, oh, tobacco imekuwa ya 6, then unaanza kupata angalau, hatusemi kwamba kwa kuangalia industry unapata conclusive judgment, hapana. Haupati conclusive judgment, lakini unaweza kufanya elimination, kuanza kuona kwamba aha, kama industry yake iko vizuri unatiki, kwa sababu uchambuzi wa makampuni ya hisa hayawezi kukupatia 100% accurate information kwamba kampuni fulani itakuwa successful throughout, lakini angalau tunaenda kupunguza zile doubts, yale mashaka na zile loopholes za kufanya makosa tunazipunguza. Na ndio maana mojawapo tunaangalia kwenye sekta. Okay, upande wa sekta, sekta iko vizuri, unatiki. Kwa mfano ile kampuni ambayo iko airport wakati wa COVID, kama kuna investor alikuwa anataka kuinvest, automatically angesita kidogo, kwa sababu hajui for how long COVID itatusumbua, pandemic itaendelea kuwepo na sisi. Kwa hiyo pengine angeweza kuhold asiinvest kwanza, kwa sababu hiyo sekta au hiyo kampuni iko kwenye sekta ya usafirishaji na zimekumbwa na matatizo. Lakini nikiendelea hapa chini naona kuna manufacturing. Tunajua kampuni kadhaa ziko Dar es Salaam Stock Exchange, ziko listed na ziko kwenye manufacturing industry. Inawezekana kama ikawa ni kama ni simenti, ama inawezekana ikawa ina manufacture labda kama ni vinywaji, of course vyenye pombe, vyenye kemikali na zisizokuwa na pombe, you mention it, lakini iko kwenye manufacturing. The same as hapa nimeona kuna mafuta. Sijajua kama kuna kwa mfano hizi oil seed, makampuni ambayo yamekuwa listed ambayo yanauza mafuta na kadhalika, lakini tumeona baadhi ya makampuni ambayo hizi industry ambazo ziko hapa na makampuni ambayo yapo ndani ya hizi industry yamekuwa listed na Dar es Salaam Stock Exchange. Sasa uchambuzi wa namna hii ndo utaupata kwenye mafunzo ya uwekezaji katika hisa yatakayoletwa kwako na Achieve Finance. Tunaanza hivi karibuni. Kwa hiyo kama unataka kuja kwenye darasa letu ambako mimi nitakufundisha kuanzia namna ya kuangalia industry, namna ya kuangalia other qualitative factors, alafu tunaenda kwenye quantitative, ndio tunaenda kupiga mahesabu. Yaani itabidi uje na calculator siku hiyo. Tunapiga hesabu kuanzia kuangalia dividend yield, kwenda kuangalia return on investment, kwenda kuangalia non-performing loans, kwenda kuangalia how long you will take to get your money back katika hisa. Yaani there are a lot of calculations ambazo tutakwenda kuzifanya. Unatoka pale ukiwa unajua unafanya nini. Na kuna baadhi ya makampuni ambayo nayajua yapo kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, lakini sijayaona industry yake kama imekuwa listed hapa. Na mimi kama mwalimu huwa napokea sana maulizo, madam, nilinunua hisa za kampuni XYZ, sijawahi kupata gawio, hisa zenyewe haziuziki, najuta. Niliweka milioni 14, niliweka milioni 10, niliweka milioni 7, niliweka milioni 4. Watu wanalalamika kwa sababu hupati gawio na wala pia huwezi kuziuza. Kwa watu wanaona kama ni hasara, ni hasara, ni hasara. Ili kuepuka hizi hasara, njoo kwenye darasa letu.
Tukufundishe namna ya kuweza kuiangalia kampuni kuanzia kwenye zile non mathematical mpaka to mathematical skills, kwamba nikitizama hivi nijue hivi, uweze kuchambua na ujue ni hisa gani utakwenda kununua. Jamani, huwa nasema kila siku, kama kuna uwekezaji usiotaka fununu, usiotaka mtu ambaye anabahatisha, usipige, usitupe jiwe gizani, ni uwekezaji katika hisa. It's either utacheka ama utalia sana na kujuta sana, alafu mwisho wa siku utachukia uwekezaji na kuacha kabisa kuwekeza. So the best thing cha kufanya ni kupata information sahihi, pata training kidogo ya kukusaidia kuweza kujua kampuni gani na kampuni gani na kampuni gani ungine ukawekeze, hisa zipi na hisa zipi na hisa zipi zinafaa kwenda kuwekeza. Then baada ya hapo ukienda kuwekeza, kama itatokea kitu itakuwa tu imetokea, lakini ulifanya all due diligence ambayo tulikuwezesha sisi kama Achieve Finance kwa kukupatia mafunzo ya uwekezaji katika hisa. Kama unataka kuwa pati ya darasa la uwekezaji katika hisa, naomba unipigie simu 0753 82 0744 ili nikupatie utaratibu wa kujiunga, nikusajili, alafu tukutane darasani. Very soon tunaanza hiyo darasa, nakwambia utafurahi mwenyewe. Karibu.